Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kutujalia kheri na baraka katika siku ya leo. Naam, leo kwanza usiache kusubscribe, kushare na kulike ili mwingine naye aweze kupata sadaka hii biidhnillahil karim. Na ndugu zangu, kuna jambo hapa kidogo nataka tuambizane. Unajua kila siku nitawapea siri ambazo wale wanga huwa wanafanya, wale wachawi huwa wanafanya. Kuna siri na asrari ambazo wachawi huwa wanafanya. Sasa nataka niwagawie kiasi ili kila mmoja awe na tahadhari katika maisha haya ambayo yamezungukwa na ufisadi wa kichawi sana. Na ndugu zangu katika imani, kila mmoja anajua kwamba uchawi upo, na wale ambao hawaamini kwamba uchawi upo, wao wanajifanya tu ma-arrogant, wanajifanya hawajui, lakini kila mmoja anajua kwamba uchawi upo. Na uchawi ni mambo au muunganiko wa mambo mbalimbali kwa ajili ya kufanya nini uchawi ufanye kazi. Na hii ni muunganiko baina ya majini, mizimu, matalasimu, maneno ya kichawi na kadhalika. Na tukumbuke ya kwamba uchawi umegawanyika katika sehemu nne. Tukumbuke kwamba uchawi umegawanyika katika sehemu nne. Kuna uchawi mweusi, mwekundu, mweupe na wa kijani. Katika hizi aina za uchawi, unaoharibu zaidi ni huu uchawi wa mweusi, uchawi mweusi na uchawi mwekundu, ambapo huu uchawi mweusi huwa mara nyingi sana huwa unatumika kwa ajili ya kuharibu haribu, kwa ajili ya kuua, kufilisisha mtu, kumtia mtu maradhi, kumtia mtu nuksi, kumtia mtu kichaa, na kufitinisha watu wanandoa, ushaona? Na hizo zote ni uchawi. Lakini leo nataka niwapatie kitu ambacho ni kitu ambacho kipo, lakini watu wengi sana hawajazungumzia katika jambo hili. Tukumbuke ya kwamba kila kwenye kijiji huwa kuna wachawi, ama katika kila mji huwa kuna wachawi. Na wachawi wale huwa wanajua mambo yanayoendelea nje na ndani ya kile kijiji chao ama mji. Wachawi wanaelewa. Na pia kukiingia mgeni wanajua kwamba kumeingia mgeni. Kila kukiingia mgeni ambaye ni mchawi wanajua mgeni mchawi ameingia. Kila kukiingia mtu ambaye ni mgeni ambaye si mchawi wanajua kwamba kumeingiliwa leo. Watajua vipi? Ni kwamba kila kijiji huwa kina CCTV, CCTV zile za kichawi ambazo huwa zinawekwa katika kila kona ya barabara inayoingilia katika kijiji. Tuelewe kwamba kuna CCTV ambazo ni za kichawi zinawekwa katika kila barabara inayoingilia kwenye kijiji. Pale huwa kuna majini na mahirizi ambazo huzikwa katika sehemu zile, ili kwamba kila mwenye anayeingia huwa ina dictate kwamba huyu anayeingia ni mchawi, ama mwenye anaingia ana power ya aina gani, huyu anayeingia yuko vipi. Na kila ambaye anatoka, ile sihiri ambayo imezikwa pale huwa ina dictate ya kwamba huyu anatoka anaenda wapi, huyu anatoka kwa lengo gani, huyu anatoka kwa vipi. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tuishi kwa dua. Dua ndio silaha ya mu'min. Tuishi katika misingi ya dua kila siku. Kwa sababu gani? Uharibifu au ufisadi huwa ni mwingi sana katika jamii. Ndio pale wewe umetoka zako kijijini unaenda zako mjini kwenda kutafuta, lakini ramani wako nayo wale jamaa. Kwa sababu gani? Ile dictation ya kwamba wewe umetoka wanayo kwamba wewe umetoka, na kama umeingia wanajua kwamba wewe leo umeingia.
Hizi ndugu zangu, nataka tuishi katika misingi ya dini, katika misingi ya dua kila siku, ili tuepukane na vitu kama hivyo ya kwamba mtu anakufuatilia kwa ukaribu, kwamba ukiingia watu wanajua, ukitoka watu wanajua. Tuelewe ya kwamba kila kijiji huwa kuna wachawi na kila kijiji huwa wanaweka CCTV zao katika kila njia ambayo inaingilia ndani ya kijiji, haswa zile main road zile. Zile main road, zile barabara ambazo zinaingia katika kijiji, ziwe za mchanga, ziwe za lami, ziwe za kabro, ziwe za nini, bora ni barabara inayoingia kwenye kijiji. Basi pale huwa kunazikwa mambo, kunazikwa ma CCTV kwamba anayeingia anajulikana na anayetoka anajulikana, na mwenye anaingia anajulikana nguvu yake ipoje, na mwenye anatoka nguvu yake ipoje. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tunapoingia katika kijiji au mji tusome dua. Tusome dua. Dua ziko nyingi sana. Kuna kitabu kimoja kinaitwa kuna kitabu hapa kinaitwa Hisnul Muslim. Hichi kitabu hichi kina dua nyingi sana ambazo ni kinga ya Muislamu. Hii ni kinga ya Muislamu. Humu ndani mna dua nyingi sana. Inatakikana kila Muislamu awe ana hichi kitabu ndani ya nyumba ili kujisomea kwa ajili ya kupata kinga. Kuna dua ambayo ni ya kuingilia kwenye kijiji. Inatakikana kila Muislamu awe anajua silaha ya kujikinga kutokamana na ufisadi wa kichawi. Kwa hiyo ukiingia katika kijiji unasoma dua kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbas samawati sab'i wama adallalna wa rabbi ardhina wama aqallalna wa rabbash shayatin wama adallalna wa rabbar riyahi wama adaraina. Allahumma as'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ma fiha wa khaira ahliha wa na'udhu bika min sharri hadhihi alqarya wa sharri ma fiha wa sharri ahliha. Allahumma barik lana fiha, Allahumma barik lana fiha, Allahumma barik lana fiha. Hii ndugu zangu, hii ni dua ambayo inatakikana kama unaingia kwenye kijiji ni lazima uwe unaingia na dua hii. Bila hivyo utakuwa unahangaika kila siku. Kwa sababu lile CCTV pale haliwezi kudikteti kwa sababu tayari umeshajivisha gwanda la dua. Tuishi katika misingi ya dua. Allahumma rabbas samawati sab'i wama dhalalna wa rabba ardhina wama qalalna wa rabba shayatina wama adlalna. Allahumma rabbas samawati sab'i wama dhalalna wa rabbal ardhina wa rabbal ardhina sab'i wama qalalna wa rabba shayatina wama adlalna wa rabba riyahi wama dharaina. As'aluka Allahumma as'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ma fiha wa khaira ahliha wa na'udhu bika min sharri hadhihi alqarya wa sharri ma fiha wa sharri ahliha. Ndugu zangu katika imani, hii ni dua ya kuingilia katika kijiji au mji. Kwa hiyo tukupatie dua hii. Dua hii utaipata katika kitabu cha Kinga Muislamu. Kitabu kidogo hichi, lakini kimebeba maguruneti makubwa makubwa. Ni lazima tukifanyie kazi ili uweze kuishi vizuri fi dunia na akhira, kwa sababu wachawi wanajua watu wanaoingia katika kijiji na wanaotoka katika kijiji. Wanajua nguvu ya mtu, wanajua uwezo wa mtu. Kwa hiyo ili kujikinga na fitina hizo tuweze kukumbatia dua. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a silahul mu'min. Kwa hiyo silaha ya mu'min ni dua. Kwa hiyo tukumbatie dua ili tuweze